Ni mjumbe wa nyumba 50 au niseme zaidi ya nyumba 50. Kwanza kabisa sisi hatuna tatizo na mfanyabiashara yoyote anayetafuta riziki. Tatizo kubwa la makelele ambayo linasumbua wakazi, linasumbua watoto ambao wanaenda shule, na parking spaces zinakuja mpaka kwenye majumba ya wakazi. Ni tatizo kubwa kubwa sana, na kulingana na hawa machangudoa, tukisema tumzuie anapata riski, na riski bila kuhangaika huwezi kupata riski yako. Nafikiri sisi tunaungana mkono, tunamuunga mkono mkuu wa wilaya kwa kusema kwamba kila baa itumie au ipande ipate sound proof ya kuweza kupunguza volume ili kudistabu wakazi, kudistabu watoto ambao wanakwenda shule, na pia sisi wakazi wenyewe. Mara nyingine mtu unashindwa kulala kulingana na makelele yaliyopo. Kwa kweli sisi hatuna lingine zaidi, makelele yamezidi, machangudoa yamezidi, wanatupa nguo za ndani ovyo, kondom hizi wanazisambaza ovyo. Yani kwa kweli mpaka usalama pia wa binadamu unakuwa ni mdogo sana. La msingi mimi kwa upande wangu nikiwa kama balozi, nachotaka kusema hatuna kizuizi, afuate taratibu zinazotakikana. Akifuata taratibu watu watalala, watu wataamka asubuhi, watoto wanafunzi wataenda shule vizuri, na mtu atakuwa na usipopata usingizi unakuwa unaumwa, na usingizi siku zote ni dawa kwa binadamu yoyote. Tunachotaka kusema utaratibu ufuatwe, makelele yapungue. Na nyinyi wanaume msipoangalia haya makelele yanapunguza hata nguvu za kiume. Sasa ni kweli hata kama mnaguna, unapopata stress kichwani, it means kwamba mwili wote unakuwa unakufa ganzi. Unasemeshwa unakuwa mkali, kumbe mwili umekufa ganzi na makelele. Sasa ninachotaka kuwaambia hao wenye mabaa wajaribishe kupunguza makelele ili tuweze kulala. Wengine pia tumekuwa na umri mkubwa, tuweze kulala, watoto wetu wajukuu waweze kulala. Hatuzuii kitu chochote. Tunachotaka usalama na makelele ambayo yanatufanya mpaka tunachanganyikiwa. Utakuta mtu mwingine anaumwa, pressure inazidi kuwa juu kwa sababu ya makelele. Mimi nasema tu yangu ni machache, wafuate taratibu ambazo sisi wakazi pia tutafarijika. Hatuwezi tukasema kwamba tuwafukuze. Mimi naishi mtaa upande wa hostel za chuo, naishi mtaa wa Luwasha, upande wa kulia naishi mtaa wa Shinyanga. Majina yangu ni Mariam Sepetu, balozi wa nyumba 10, nyumba 50, sio nyumba 10 sasa.